Lakini pia Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu anhu akasema, iltamisul ghina fi nikah, tafuteni utajiri katika jambo la ndoa. Kwenye ndoa kuna utajiri, mkitaka utajiri oweni. Na dalili za wote hawa ni kauli ya Allah subhanahu wa ta'ala, in yakunu fuqaraa yughnihimullahu min fadli, ikiwa hawa wanaooa watakuwa ni mafakiri, watu wasiokuwa na hali nzuri ya kiuchumi, basi Allah subhanahu wa ta'ala atawatajirisha kwa fadhila zake. Kwa hivyo watu wasiogope jambo la kuoa, na wazazi wasiogope kuwaozesha vijana wao, na wazazi wa mabinti wasiogope kuwaozesha mabinti zao kwa vijana wasiokuwa na kazi maalum. Kwa sababu sasa hivi ukipeleka posa unaulizwa unafanya kazi gani? Kosa lako useme sina kazi. Ukiambia huna kazi, basi utamlisha nini? Kwani mimi nakula nini? Mbona mimi ninaishi kila siku? Sasa hivi na miaka 30 nimekuja kuoa kwako, unaniambia nitamlisha nini? Hii miaka 30 mimi nilikuwa nakula nini? Na mpaka sasa ninakula nini? Na ukikosea ukaona kwamba nikisema sina kazi itakuwa shida, ni machinga. Sawa. Huwezi kuangalia binti yangu asubuhi huko barabarani mpaka usiku. Hapana. Mtume katuelekeza sisi tuangalie dini na tabia ya mtu. Je, huyu mtu aliyekuja kuleta posa kwangu dini yake nzuri? Na dini ni matendo. Yale matendo yake ni sahihi? Sio dini kuitwa Abubakari, dini, yale matendo ya dini yapo. Amekuja kijana kuleta posa. Haya mwenzangu, unasoma wapi? Mimi sisomi. Kwa nini usome? Maisha yamefanyaje maisha? Unaswalia wapi msikiti wako? Mimi msikiti wowote tunaswali. Wewe uswali. Haiwezekani mtu akawa hana msikiti maalum. Wewe uswali. Sasa wewe inabidi ukawatafute wale wenzako ambao pia wanaswali mahala popote. Kwangu hapa hakuna binti wa kuoa. Si umeshaelewa vizuri? Kwa sababu haya ndio mambo ya msingi. Uliza dini kwanza ya mtu, alafu uliza tabia ya mtu. Japo sehemu kubwa ya tabia ni mpaka kuishi na mtu, lakini kuna wale watu wa karibu ambao wanawajua wale watu wanaokuja kuposa. E bwana, subiri nifuatilie kwanza taarifa zako. Mfuatilia, unamjua nani katika mashekhe? Kwa kweli mashekhe wa Shinyanga sina ninamjua, basi sina wa kumuuliza. Kwa hivyo wewe bwana katafute sehemu nyingine. Si kama mnanielewa vizuri? Lakini haya maswali hakuna. Kwa hiyo jambo la kuoa ni jambo la ibada, na kama ni jambo la ibada ni jambo lenye kheri. Tunawajibika kulijua vizuri, kuzijua haki zetu, kujua haki za wake zetu, lakini tusiliogopeshe jambo la ndoa. Nukta ambayo ni malizie nasaha zangu kwenu, hili jambo la ndoa kama nilivyosema ni jambo la ibada. Siku zote Allah subhanahu wa ta'ala anapoliweka jambo katika ibada, maana yake lina manufaa na lina maslahi makubwa sana kwa mwanadamu. Kwa hivyo watu wasiogope kuoa kabisa, na wazazi wasiogope kuwaozesha mabinti zao na vijana wao.